Mtazamaji wa Bumu TZ, kama bado hujasubscribe hapo kwenye maandishi mekundu yaliyoandikwa neno subscribe hapo unaweza ukasubscribe na ukabonyeza alama ya kengele ili kuwa wa kwanza kupata notification. Huyo ni mwanamuziki Harmonize na timu yake ya Konde Gang. Tayari Harmonize anakwenda kuungana na Wasafi Festival kwa mara ya kwanza kabisa tangu Harmonize aanze kujitegemea kwenye lebo yake ya Konde Gang. Na hii imekuwa ni bonge moja la surprise kuelekea kwenye Wasafi Festival ambayo inakwenda kufanyika pale mji wa Songea mchana huu wa leo. Tayari Harmonize amekwisha kutana na Diamond Platnumz, na hii yote ni kuonyesha jinsi gani amepokea wito huu wa Diamond Platnumz, Simba Babalao ambaye alimfuta vumbi Harmonize. Sasa tayari management zote zimekwisha kukubaliana namna ya kulipana, wanasema maokoto. Ukiangalia sasa hivi Harmonize ndiye msanii ambaye yupo kwenye piki, lakini nitakwenda kuzungumza na moja kati ya wachambuzi wangu mahiri kabisa ambaye yupo hapa kwenye hivi viwanja vya Majimaji Songea.
Hapa Songea kuna watu kibao, mashabiki wengi wengi sana hapa Songea, watu ambao wanampenda kati ya Diamond na Harmonize, wanampenda sana Harmonize. Unajua show ambayo alifanya Diamond Platnumz alifanya Mtwara, Diamond hakujaza watu, watu wengi walikuwa wanatarajia Harmonize apige hiyo show.
Okay, unazungumziaje ujio wa Harmonize kufika hapo Songea mjini na kuna uwezekano wa Harmonize kuperform jukwani?
Na pia hata Songea mashabiki wengi wana mabango kibao kuhusiana na Harmonize ambaye atakuja kupiga show baadaye usiku kabisa. Yeye ndio atakuwa ni mfunga show, yeye ndio atafunga show. Watu wa Songea wanampenda Harmonize.
Kwa nini ni Harmonize na siwe Diamond?
Nilifikiri kwamba Diamond Platnumz ndo ana mashabiki wengi Tanzania, lakini kumbe Harmonize ndo ana mashabiki wengi Tanzania. Hapa viwanja vya Majimaji Songea hapa kuna mashabiki ambao wana mabango makubwa kabisa ya kumkaribisha Harmonize kuja kuujaza uwanja wa Majimaji hapa Songea.
Kitu gani labda ambacho kimewavutia wanasongea na asiwe Diamond Platnumz ambaye ameandaa tamasha la Wasafi Festival?
Na Harmonize ndio msanii wa kwanza hapa Tanzania kujaza ukumbi mkubwa pale Uingereza, ukumbi wa Wembley. Ukumbi wa Wembley unajaza watu wengi. Pale fainali kwa zinapiga fainali. Fainali hata ya UEFA mwaka huu inaenda kupigwa pale Wembley. Ni uwanja ambao alijaza Harmonize. Wazungu walikuwa wanaimba ile nyimbo ya Kingwageni.
Unazungumziaje kitendo cha Diamond Platnumz kumkumbatia Harmonize, lakini pia ninaona wameshikana mikono?
Ukiangalia Harmonize na Diamond, Diamond anaonekana ndo nyota yake ni kubwa, Harmonize nyota yake ni ndogo, lakini Harmonize kaamua kujishusha ili achote nyota ya Diamond Platnumz. Yaani ndio uhalisia ndio huo. Kwa sababu alivyomshika mkono tu Harmonize alivyomshika mkono Diamond alimng'ang'ania, hakutaka kumwachia mkono, kashika zaidi ya sali moja, kachota nyota. Diamond mwaka huu anaweza akaporomoka kimuziki.
Unaonaje hii furaha ambayo wanasongea wako nayo, wengine wakiwa wamebeba mabango kumkaribisha Harmonize?
Na nakwambia tu show ambayo itafanyika itakuwa ni kubwa sana, ambaye Harmonize atafanya show ambayo hakuna msanii ambaye ataifanya. The way walipompokea Harmonize, wamempokea kwa shauku kubwa sana, kwa ukubwa, kwa sababu ukiangalia Harmonize na Diamond, unajua Diamond kaamua kama kumtumia Harmonize, lakini Harmonize na yeye anamtumia Diamond kwa manufaa ya kwake mwenyewe. Akifanya kitu kizuri, Diamond atamlipa hela kubwa.
Inasemekana kwamba Harmonize ameona upepo kwake umekata, ameona na yeye afate nyayo za Rayvanny Vanny Boy Chui kuzunguka na Wasafi Festival hivyo ili aboost mziki wake uweze kwenda kimataifa zaidi.
Harmonize na Rayvanny ndio wasanii ambao wanategemea kwenye Wasafi Festival. Ukimzungumzia Rayvanny, Rayvanny ni msanii ambaye anatumia akili kubwa sana kwenye show zake, na Rayvanny mpaka sasa hivi kwenye Wasafi Festival ndio msanii pekee ambaye kapiga show kubwa, kafanya ubunifu mkubwa sana kwenye stage. Kama ukiangalia stage ambayo ilifanyika Mtwara, alifanya stage kubwa sana, aliwasha taa akaingia, yani aliingia design fulani hivi kama wasanii wa nje. Alifanya setup ya aliweka nyumba za makuti, akaweka mbuzi nne, ni kama
Maonesho ya makumbusho hivi.
alifanya setup kubwa kabisa, na hiyo setup hakuna msanii yeyote Tanzania kisha kufanyaga vile. Diamond Platnumz mwenyewe alimpigia saluti baada ya kufanya setup kubwa kama hiyo, kwamba Rayvanny mpaka sasa hivi ndio ana 100% ya kuzunguka mikoa yote. Kwa sababu ya nini? Ya ubunifu ambao anaufanya. Lakini Rayvanny akifanyaje show ambayo itafanyika kesho Jumamosi, watashindanishwa hao, Rayvanny na Harmonize watashindanishwa, ni nani ambaye atafanya creativity kubwa, setup kubwa ya show, ukiachana na Diamond. Diamond yeye kashashuka
Rayvanny na Harmonize, nani tutarajie anaweza kuja na ubunifu ambao unaweza kukonga nyoyo za mashabiki wa hapo Songea?
kiuhalisia, labda Harmonize ndo anaweza akaleta mvuto zaidi kwenye hii show.
Unazungumziaje matamasha ya Wasafi Festival ya mwaka huu? Nimeona pia Diamond Platnumz ametoa nafasi nyingi sana hususani kwa wasanii wa kiume. Wapo wakina Jux, wapo wakina Darasa, wapo Mario, wakina Jay Melody, wapo Billnass, Whozu na wasanii wengi wengi, Mheshimiwa Temba Chege. Lakini kwa upande wa kina dada anaonekana yupo Zuchu tu. Hakuna wasanii wengine wa kike ambao wangeweza kuongezeka hapo.
Unajua wasanii wa kike kwanza wanalalamika, kwa nini msanii wa kike ni mmoja tu kwenye tamasha la Wasafi Festival, ni Zuchu peke yake? Kwa nini hajawaweka wasanii wengine? Wasanii wapo wengi, kina Sarafina, kina Rina, kuna wasanii kibao, kina Masiti, wameona, kuna Api msanii mpya mzuri, kuna wasanii wengi, na pia kuna wasanii wengine wa kiume wanafanya vizuri kama Jay Melody. Jay Melody alipiga show Mtwara, lakini Ruangwa hajapiga. Na pia kwenye A-list ya wasanii tu hata Mabantu. Mabantu walisema wana ngoma na Diamond Platnumz, wana ngoma mbili, lakini mpaka leo hii Wasafi Festival wapo, lakini ziko wapi? Na kwenye Wasafi Festival unaona, na hiyo ngoma bado haijatoka.
Mabantu walishirikishwa nyimbo mbili na Diamond Platnumz ambazo bado hazijatoka.
Lakini kwenye ubunifu Diamond Platnumz msimu huu kafeli. Kwanza wasanii ambao kawachukua ni wote washikaji zake tu.
Mikoa bado ni mingi sana kwenda kufanya show. Huenda wasanii wengine hao ambao bado hatujaona kwenye playlist tukawaona kwenye hiyo mikoa mingine iliyobaki. Labda kwa kumalizia malizia, neno lako la mwisho kuelekea show ya Wasafi Festival ambayo inaongozwa na Rayvanny, Diamond Platnumz pamoja na Harmonize.
Mimi niseme kwamba Diamond amshukuru Harmonize kwa sababu Harmonize show za Wasafi, angalia kama show ya 2018 ambayo ilianzia Mtwara 2018, Harmonize alifanya vizuri. Baada hapa kuzunguka mikoa mingine akatoka kwenye lebo yake, kwamba yes sasa hivi anamweka, sasa hivi anapiga show tena kwenye Wasafi Festival. Nikwambie tu hicho ndio kitakuwa kivutio kikubwa sana kwa Wasafi Media, kwa sababu Wasafi Festival, kwa sababu Harmonize ana kijiji chake pale Songea, ana kijiji, kuna kijiji fulani pale Songea ukifika kinaitwa Harmonize, kijiji kabisa.